Bila shaka uko poa na unaendelea vizuri, na hii ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa BONGOCONNECT Bongo Connect. Alikiba ameamua kuwafurahisha mashabiki zake kwa wakati mwingine pia, lakini pia moja kati ya janja janja ambayo Alikiba amezidi kuwafurahisha nayo ni picha kali ambazo amezitupia kwenye ukurasa wake wa Instagram, zinaashiria kuna bonge moja la songi linakuja, lakini pia maajabu yaliyopo ndani ya hilo dude ni kwamba shemeji yetu kutoka kwa Bwana Simba, ex shemeji kutoka kwa Bwana Simba, Bibi Hamisa Mobetto za chini chini, ni kwamba yumo humo ndani na ameua ile kindaki ndaki. Hii inamaanisha kwamba ugomvi wenu wa kimapenzi au ugomvi wa kimapenzi haumwasiri Bibi Hamisa. Hatutaki kujua amelipwa kiasi gani mpaka amekubali akuwepo kwenye hilo songi, au ameamua kutokea ile kishikajishikaji tu yeye na Bwana King Kiba. Wabongo bana waga mchelewi kwamba tayari King kafanya yake. Lakini moja kati ya kitu kizuri ambacho kinakuja, mpenzi mtazamaji, ni bonge moja la ngoma kali kutoka kwa Bwana King Kiba. Kubali ukatae, Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wana sauti moja kali nzuri, yani wana vocals zile ambazo watu wanazikubali. Unajua, msanii mmoja kati ya sifa nzuri ambayo unakutana nayo ni uwezo wako wa kuperform live bila kutumia hata vyombo vya muziki kama vile kuweka CD na vitu vingine, lakini ukiperform na live band watu huwaga wanaenjoy sana. So hii ni sifa moja kubwa sana kutoka kwa Bwana King Kiba, Bwana Ali Kiba. Mara ya mwisho kabisa Ali Kiba alituacha na burudani ya ngoma inaitwa Mshumaa. Hiyo ndo mara ya mwisho alizima switch kwa kutuachia hiyo ngoma kwamba tuenjoy na huo mzigo, tumeenjoy mpaka leo. Lakini ukimya wa Alikiba haujabadilika. Watu walisema labda ujio wa Bwana Jeshi, kitendo cha kuondoka Msafini kule kinaweza kidogo kikampa kashikashi Alikiba ongeze speed, lakini Alikiba ameonyesha kwamba yeye hasikitiki. And kitu kingine kikubwa ambacho nataka nikusanue mtazamaji wa Bongo Connect ni kwamba Bwana Alikiba aliandika baadhi ya caption kwamba yeye ni Big Tembo, yani kumbuka pia Harmonize anajiita Tembo, so yeye ndo amejiita Big Tembo, yani yeye ndo lile tembo likubwa, unajua, afu pia yeye ndo king. Tabia za Harmonize ambazo amekuwa akizifanya ukizifananisha zinafanana fanana kidogo na vitu ambavyo anapenda kufanya Alikiba. Yani Alikiba anapenda sana kutumia tembo kujimwambafai yeye ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia mambo ya kuvaa vikofia vya kifalme, fimbo fulani, ni vitu ambavyo Alikiba anapenda kuvifanya sana. Lakini pia Jeshi hawajacheza mbali. Jeshi amekuwa na picha za namna hiyo nyingi sana. Kuna picha anavaa crown za kifalme, and pia ametumia mnyama tembo kujimwambafai yeye kama yeye kwamba yeye ni mmoja kati ya wale mamosti watu hatari sana kwenye mziki wa Bongo Flava. So sisi yetu macho mtazamaji, kwa sababu kitu kinachokuja kutoka kwa Alikiba nafikiri kidogo anataka kusimamisha nchi, kwa sababu ni mtu ambaye anakaga kimya sana, lakini ujio wa hii ngoma kunaonekana kuna kishindo fulani hapa katikati. Ngoma kutoka King Music zimekuwa zikisumbua sana. Vijana wake walikuwa wakitoa magoma kina K-Tuga, lakini pia kina Chidi, lakini pia bila kumsahau mzee baba mwenyewe Abdu Kiba. Amekuwa akifanya vitu vyake vinaenda. Alikiba alikuwa ametulia kidogo, ameshiri mzee baba mwenyewe, mzee wa Rockstar. Amekuwa akitulia, lakini pia bila kusahau na kusanua na kukukumbusha kwamba Omari Nyembo, Omari Dimpoz, Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii ambao pia wako chini ya Rockstar wakiwa na Bwana King Kiba. Omi pia hajacheza mbali, amekuwa akiachia ngoma zake mdogo mdogo, tuna enjoy na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Ila Bwana Simba, Bwana Ali Kiba alikuwa ametulia anasoma game. Nafikiri alikuwa anatuandikia mziki mzuri ili tuje tuenjoy, kwa sababu si mtu wa kukurupuka sana. Lakini pia moja kati ya kitu kizuri ambacho Alikiba anakifanya muda huu ni kwamba anaachia goma kwa wakati ambao wasanii wengi wanaamini ni wakati mbaya sana, yani biashara zao za muziki kwa muda huu kidogo haziko poa sana, kwa sababu ukiachia goma zuri unategemea shows na nini zirudi, afu uingize mlungula na vitu kama vile pale. So Alikiba anaachia ngoma yake kwa wakati mwingine kwenye kipindi hiki ambacho kuna gonjwa kidogo linatikisa Nchi. So ni muda ambao yeye anaamua kuachia goma lisumbue kidogo duniani nafikiri, kwa sababu hawa ni wasanii wetu ambao kwa sasa tuwaongelei Tanzania tu, tunaongelea Afrika kiujumla, kama ambavyo bwana Konde Boy Jeshi alifanya. Aliachia goma lake moja, aliachia album nzima yenye nyimbo takriban 18 bila kujali wakati tulionao, na ni ngoma ambazo zimefanya poa na zimesumbua sana, ikiwemo goma la Bedroom ambalo limemkutanisha na balaa Bwana Jeshi. Bwana Jeshi akutana na balaa moja hivi baada tu ya kufanya goma lake la Bedroom na yule bidada video vixen, moja kati ya ma video vixen ambao wamewaka ile kindakindaki, yani mtazamaji, ili mradi tu una moyo fulani ambao unateteleka teteleka, ilikuwa si rahisi kuvumilia. Ni bidada mmoja mwenye shape lake, wale namba 8 ambao waga tunawaona, basi ndio yule bidada ambaye anapatikana kwenye goma la Harmonize, mwanadada huyu kutokea Iringa, Tanzania. Watu wengi walikuwa wanadhani labda sio MTZ na vitu kama vile pale, lakini yule ni bidada kutoka pande za Tanzania, anaitwa Nicole. So alisumbua sana nafsi za watazamaji na akili za watu wengine wote. Baada Nicole alifanya vizuri sana na amesumbua ile hatari balaa tupu. Nafikiri hii ndio inafanya dada zetu wakiwa na mabwana zao wakitaka kwenda kufanya muziki wao kushoot na vitu kama hivyo, hapo wanakuwa waoga, kwa sababu aisee, kukutana na mwanadada mwenye shape kama yule pale, uvaaji wake, alafu Jeshi ya kucheza mbali akamsifia ile kinoma, yani kwamba da mtoto fulani hivi na hivi. So nimemwongelea Harmonize kwa sababu Harmonize tabia zake nimekwambia hapo nyuma mtazamaji kwamba Harmonize amekuwa na vitabia fulani ambavyo vinaendana kidogo na Alikiba, lakini watazamaji hawajatumia muda wao mwingi sana kumshindanisha Harmonize na Alikiba kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwa Diamond. Kumbuka msanii Diamond ni msanii ambaye anashindanishwa na kila msanii ambaye anakuja kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz yashawahi kufunguka kwamba mmemshindanisha na wasanii wote, sasa mmefika sehemu mnamshindanisha na kinyago chake ambacho amekichonga mwenyewe, hilo kwake yeye halimtishi. So bado watazamaji wakisikia Kiba anakuja na kitu wanamshtua Diamond kwamba Simba, umeona hiyo, akija Jeshi na kitu, yani Harmonize akija na ngoma kali bado wanamsanua Diamond, bwana Simba goma hilo linakuja, umeliona? Kwa hiyo Diamond bado anazidi kuprove kwamba yeye bado ni the best, kwa sababu kila kitu kikija watu wanaanza naye. Mtazamaji, kitu chochote au msanii yoyote anayekuja sasa hivi kwa kasi, lazima jina la Diamond Platnumz litahusishwa pale ndani. Lazima utasikia Diamond ametajwa kwamba huyu ndo anakuja kumkalisha bwana Diamond. Kwa hiyo hii pia huwa inafanya Simba azidi kuonekana yeye ni mkali tu siku zote, na ndio maana unaona hata wakati Alikiba anarudi, kitu cha kwanza aliambiwa, bifu lake la kwanza alishindanishwa na Diamond Platnumz kwamba Diamond alikuwa Alikiba alidai kwamba kiti chake bado kina vumbi, lakini watu wakasema hapana, mbona inaonyesha kama bwana Diamond amekalia kiti chako na vitu kama hivyo hapo. So baada hata ya bwana Jeshi Konde Boy kuondoka pale Wasafi, anashindanishwa pia na bwana Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe moja kati ya kitu ambacho kimewahi kufurahisha watu ni Diamond Platnumz amewahi kushindanishwa na Chameleone na wakatakiwa kupanda stage moja katika stage ya nani mkali kati ya Diamond Platnumz na Jose Chameleone kutokea pande za UG Uganda. Nafikiri hii inaonyesha tu jinsi gani kwamba Diamond Platnumz ana evidence nyingi sana za kuprove kwamba yeye ana haki ya kujiita ya kuwa the best. Lakini pia Alikiba ni the best kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu ameyafanya mengi sana makubwa. Ikumbukwe aliwahi kufanya pia moja kati ya ngoma kubwa katika ile collab ambayo waliitwa na mzee baba pale kutokea pande za Marekani, wakapiga collab moja nzuri sana. Kuna wimbo mmoja unaitwa One Africa. Ile ilikuwa bonge moja na ngoma. Msanii kutokea pande za Afrika Mashariki alikuwa ni Alikiba tu, na kipindi hicho ilikuwa ni ngumu sana Chance ya wewe kwenda kufanya ngoma na mtu mzima R. Kelly ilikuwa sio kitu cha kawaida. R. Kelly alimuelewa bwana Alikiba kutokea pande za East Africa, na ikumbuke kipindi hicho pia mitandao ya kijamii haikuwa mingi sana kama ambavyo ipo sasa hivi. Ni rahisi sana wewe kutoboa kwenda pande hizo hapo, lakini bwana Alikiba alionekana and R. Kelly akamchukua wakafanya kitu. Baada ya hapo, kitu ambacho kiliwasanua watu na washangani, baada ya kupata hiyo collab, Alikiba hakuwahi kufanya baraa lingine kubwa zaidi kama hilo. Hiyo ndo sifa tofauti kati ya Alikiba na Diamond, kwa sababu Diamond ana tabia moja, akipata one chance, yule mzee huwa anaitumia vizuri sana. Imagine kama kipindi hicho ambacho Alikiba alipata hiyo fursa, angekuwa Diamond angeichukuliaje? Alikiba ni mtu ambaye hanaga makuu sana, huwa anachukulia vitu hizi tu, lakini bwana Simba hiyo ilikuwa ni hatari. Yani kwanza picha zake ingekuwa ni time hii tungeenjoy na tungependa show. Aye, kuna moja kati ya watu wazee baba fulani kutoka Instagram anaitwaga Aristotle anakuambia tuna enjoy, tungeenjoy kwa kweli. Basi mtazamaji, endelea kutazama Bongo Connect kwa sababu ni wajibu wetu sisi kukuhakikisha wewe unapata habari tofauti tofauti from the global, lakini pia usisahau kwamba kusubscribe na kulike, pia komenti zako sisi huwa tunaziheshimu sana na huwa tunazifanyia kazi siku zote kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na siku zote ukiwa na sisi basi Mungu pia anakubariki. Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine.